Mradi huu utakapokamilika, tutakuwa na uwezo wa kupata lita milioni 18 kwa siku, ambapo mahitaji ya Bukoba hayazidi milioni 15 kwa siku. Sasa maana yake ni nini? Maana yake tunaenda kuwa na excess ya maji ambayo yatasaidia katika kata zingine za Bukoba pembezoni na Bukoba vijijini kutoka kwenye mradi huu. Nafahamu mradi wetu umechelewa, na sio dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lengo la serikali yake mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Watanzania wana uwezo wa kupata maji safi na salama, lakini yakiwa toshelevu, lakini yatakayoweza kutolewa kwa gharama ambazo zinaendana na maisha ya Watanzania wenyewe. Tumetoa maelekezo kwa upande wa vijijini kule, gharama ambazo zilikuwa zinaonekana zinaenda kupandishwa, nimepiga marufuku kupandisha bei ya maji. Nimepiga marufuku kupandisha bei ya maji. Katibu na Mheshimiwa DC, kukitokea na jambo kama hilo, sisi watumishi wenu tuko tayari kusikia na kuja kuchukua hatua. Lakini vile vile mradi huu umechelewa. Nimetoa maelekezo ya mwezi wa 9. RM tumekubaliana upate kiasi cha milioni 100 umpatie akimbize mradi haraka sana. Tunafahamu mahitaji ya pesa ni milioni 300 ili mradi ukamilike, lakini milioni 100 ikipatikana, kwa sababu ni hatua kwa hatua, akiwa anakamilisha kipande cha milioni 100, pesa nyingine itakuwa imeshapatikana na wewe utakimbizana na mradi ili mradi ukamilike. Na wananchi hawa hawahitaji kujua nani anayehudumia hapa. Wananchi hawako interested na kujua ni RUWASA au ni BUWASA. Wananchi wanataka maji. Wananchi wanataka maji kutoka kwenye serikali yao, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais hakuwahi kuambia atakayeleta maji ni BUWASA wala RUWASA. Alisema serikali yake italeta maji hapa kupitia kwa mbunge na kupitia kwa mheshimiwa diwani. Mambo ya nani analeta sio mjadala wa wananchi. Wananchi waone maji kwenye bomba yanatoka. Nitoe msisitizo kwa mkandarasi. Nimechukua maamuzi magumu ya kutafuta fedha ili apatiwe BUWASA ili mradi ukimbizane. Mkandarasi, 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 mkandarasi. Iwapo nitakuja mwezi wa 9 nikakuta stori ziko vile vile, kwenye maamuzi magumu sijawahi kujihofia hata siku moja. Huwa naamini kwamba huwa na uwezo kufanya maamuzi hayo. Nimeyafanya sehemu mbalimbali. Sitaki kiwe kituo changu cha 4 cha kutoa maamuzi yenye kutoa mfano kwa mtu. Naomba mkandarasi, nenda ukafanye kazi yako. Ukitukwamisha,tutakukwamisha. Ukitukwamisha wananchi wetu kupata maji safi na salama, tutakukwamisha. Tutakupiga stop kufanya miradi yoyote ya maji. Tutakupiga stop kutoka juu PPRA. Wewe kwamba umekuwa kikwazo kwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tutakuweka pembeni. Na tuna uhakika tukishakuweka pembeni hakuna sehemu yoyote watakaoweza kukupokea, kwa sababu mradi wowote itabidi uombe kwenye NeST, na NeST yenyewe ndio iko chini ya PPRA, na ndio huko tutakuwa tumekupiga loki, hakuna wa kukuondoa. Hayo maamuzi tunayo, tunaweza kuyachukua. Tusichukuliane poa. Mkandarasi, narudia, mkandarasi kafanye kazi yako. Engineer, nenda umsimamie.